Yani sio kwamba vijana wa sasa hivi hawafanyi.
Mm.
Vijana wa sasa hivi wanafanya na wanajituma, lakini hawapati matokeo.
Yeah.
Na hawapati matokeo kwa sababu msingi wa kile ambacho wanakifanya, msingi wake ni laini sana, ni mlegevu, ni msingi ambao haujengwi na uhalisia.
Mm.
Nilisema kwamba vijana wa zamani walifanikiwa kwa sababu walijengwa na uhalisia. Mtu anapoferi anaupata ule uhalisia na anajifunza kutokana na makosa.
Mm. Okay, ladies and gentlemen, karibu katika podcast ya Mwanzo Mpya. Kwa majina yangu mimi naitwa Rehema Kimasa, nitakuwa pamoja nawe kama hosti wa kipindi hiki siku ya leo. Ni kipindi ambacho tutakuwa tukizungumza ni namna gani ya kumsaidia kijana kujitambua, kujipenda, lakini pia na kujikubali. Pamoja na hayo, sitokuwa peke yangu katika kipindi hiki, tutakuwa na mgeni hapa leo ambaye atazungumza zaidi kutokana na mada ambayo tutakuwa nayo hapa mezani siku ya leo. Na mgeni wetu siku ya leo ni Pastor Betson. Karibu Pastor, jitambulishe.
Asante. Nashukuru sana.
Yeah.
Asante sana kwa kuwa pamoja leo.
Yes.
Nashukuru neema kubwa ya Mungu kukutana pamoja leo kuweza kuzungumza na vijana.
Mm.
Mimi naitwa Betson Bonus Lugemalila.
Yeah.
Nimefurahi kuwa hapa leo.
Yeah.
Nimefurahi kuwa pamoja na wewe. Tuzungumze na vijana wenzetu.
Yeah, karibu sana.
Asante sana.
Na ninafurahi sana katika kipindi hiki kushiriki pamoja na wewe.
Ndiyo.
Ninaamini kwa sehemu umeshaona mengi duniani. Yes, kuna vitu vingi ambavyo tayari umekwisha kuvipitia na una experience kubwa ya maisha kutokana na vitu mbalimbali ulivyovipitia.
Yeah. Ndiyo.
Karibu sana.
Asante.
Mimi ningependa kuuliza kitu cha kwanza, kwenye jamii ya sasa unavyoitazama, ukiwatazama vijana, yani ni kuna mabadiliko yapi yaliyokuwepo kuanzia kule nyuma kidogo na sasa, yani kuna utofauti upi wa vijana wa sasa hivi na wale waliopita?
Utofauti ni mkubwa, na utofauti uliopo kati ya vijana wa zamani na vijana wa sasa hivi ni katika swala la uwajibikaji.
Yeah. Mm. Okay.
Vijana wa zamani walikuwa wanawajibika sana kwa sababu zamani mambo hayakuwa rahisi sana.
Mm. Okay.
Lakini vijana wa sasa hivi uwajibikaji umepungua kwa sababu mambo mengi sana yamerahisishwa. Vitu vingi sana vipo kidijitali, vipo fast fast.
Mm. Mm.
So katika kipengele cha uwajibikaji kuna tofauti mkubwa sana kati ya vijana wa zamani na vijana wa sasa hivi.
Mm. Mm. Okay. Kwa Pastor Betson, unaposema kwamba utofauti wa vijana wa zamani na wa sasa ni kwenye eneo la uwajibikaji, kwa sababu kama nikiangalia naona kwa sasa hivi ni vijana wamewahi kufunguka akili kidogo, wanaanza kufanya kazi wakiwa na umri mdogo, tofauti na ile zamani walikuwa wanakaa nyumbani kwa muda mrefu. Nakuta kijana pengine amezaliwa nyumbani, anakuwa anapewa kachumba pale pembeni, tofauti na vijana wa sasa hivi. Hiyo vipi utofauti wake?
Mimi nadhani ya zamani.